Ya, na leo ninakwenda kuzungumzia jinsi gani unaweza ukamixi pad au strings. Yes, ya strings ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mwimbaji awe na hisia kali ya kuimba. Wakati mwingine zinaweza zikamliza mtu ya, ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinalia kwa kulalamika sana, malalamiko mengi au mahuzuni, sijui niseme ni nini, inabeba hisia ya, inaweza ikawa hisia ya furaha, lakini pia na hisia ya huzuni pia ndani ya hizo strings. Ya hisia ambazo zinaweza zikamfanya mtu aliye kwa furaha au aliye kwa huzuni pia. Kwa hiyo naweza kuonyesha strings ni ukichunguza hapa kwenye EQ yetu inapiga eneo la katikati sana, ila mimi sishauri kukata sehemu yoyote kwenye strings isipokuwa zile ambazo zimepigwa kwenye roho sana, unaweza ukakata kidogo, lakini strings inafanya mziki ujae sana, na ukishachunguza kama hivyo imekuletea kitu kinachopiga katikati peke yake, maana yake wewe hutakiwi kuongeza kitu chochote zaidi ya yote, unahitaji tu iwe stereo, japokuwa yenyewe ni stereo, lakini unahitaji iwe stereo zaidi. Okay, kwa hiyo hapo naenda kutafuta plugin ambayo inaitwa Stereo Enhancer. Ngoja nika search Stereo Enhancer. Stereo hii hapa stereo. Ukija hapo ukilight click unachagua for strings, inakuwa tayari, usiongeze chochote. Ili kwa kuzifanya zijae sana, unaweza ukaisendi hapa kwenye reverb, lakini iwe ndogo. Hapo unakuwa umeshamaliza juu ya kuseti strings. Haihitaji mambo mengi sana. Hapo kabla sijaweka stereo, na hapo unaona mawimbi ya dini ya wave zetu hapa zinacheza sana pande zote mbili, na hivyo ndivyo tunaweza tukamix stereo kwenye upande wa strings. Asante kwa kuangalia chaneli hii, na baada ya hapa kuna masomo mengine yanakuja. Naomba uendelee kukaa karibu na mimi kwa ajili ya kujifunza muziki zaidi.